Yesu ni ngao langu, kimbilio, nimwogope nani? Nimwogope nani? Naimba kwa sauti, watu wote wasikie. Nimwogope nani? Nimwogope. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukweli wa mambo, tumesikia neno
We have heard the word of God.
na neno la Mungu ndio ngao.
And the word of God is our shield.
Ukiangalia Biblia inatuambia neno la Mungu ni panga,
The Bible tells us that the word of God is a double-edged sword.
neno la Mungu ni nyundo,
And the word of God is like a hammer.
na tena neno la Mungu ni moto wa kuogopewa.
And the word of God is like a fire.
Kama hujui, jua mapema.
If you don't know, this is the time to understand.
Nimekuwa nikihubiri neno,
We have been preaching the word here.
wewe inategemea wewe
It depends with you.
kama wewe unafuatilia hilo neno vizuri,
If you truly follow that word to the uttermost,
lazima hilo neno likubariki kama wewe unaifuatilia kama Elisha.
that word must truly bless you if you follow it like Elisha.
Wakati unaona uko na changamoto,
Whenever you see that you have challenges,
wewe kuna mahali umeepuka katika ile njia,
then there is somewhere that you have done something wrong.
sababu Mungu ni yule yule,
Because the God that was there is still the same today.
Yesu ni yule yule,
That same Jesus is the same today.
yaani jana ni leo, hata milele.
He's yesterday, he's also today, and also forever.
Na uangalie vizuri.
I want you to look at it very well.
Nataka tuangalie in the book of Chronicles chapter 20 verse 20. Angalia vizuri kama ni hapo. Chronicles, Second Chronicles chapter 20 sijui verse 20. Kwa sababu hapa ndio unakuta changamoto.
Because this is where you find the challenges.
Na hapo ni pagumu kiasi kwangu mimi na wewe.
And it proves to be difficult at that point.
Lazima uwe kuna kitu unaipata kwa mtumishi.
There must be something which you should be getting from the preacher.
Hebu soma kama ni hapo 2020.
This is the book of Second Chronicles, chapter 20 and verses 20. And I'll read as the Bible is written. And they rose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. And when they went on, and when they went out, Jehoshaphat stood and said, "Hear me, Judah and inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you will be established. Believe his prophet, and you will succeed." And when he had taken counsel with the people, he appointed those who were to sing to the Lord, and those who were to sing to the Lord and praise him in holy attire as they went before the army, and say, "Give thanks to the Lord, for his steadfast love endures forever." And when they began to sing and praise, the Lord set an ambush against the men of Ammon, Moab, and Mount Seir, who had come against Judah, so that they were routed. For the men of Ammon and Moab rose against the inhabitants of Mount Seir, devoting themselves to destruction. And when they had made an end to the inhabitants of Zion, they all helped to destroy one another.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Katika hii maisha
This life that we are living,
mwenye kusimama mahali hapa anaongea habari ya neno.
the one who stands in front of you is the one who speaks the word of God.
Hiyo neno inasomwa kwako na kwa huyo mwingine.
That word is read to me and also to all of us.
Na ndio unakuta wengine saa ile neno inasomwa, wengine wanasinzia tu, walikuja, walikosa kitanda nyumbani, wakakuja naye mahali hapa.
And that is why we may find ourselves dozing when the preaching is going on.
Ni kumaanisha huyu mtu hako hapa.
That means that that person is not here.
Sababu kama angekuwa mahali hapa,
Because if truly you had that concentration here,
lazima wewe huyo Mungu angekuinua wewe.
then that God will have elevated you.
Na ile shida uko naye ingekuwa imesahaulika.
And the problem that you have will have been solved by this God.
Basi ikafika wakati wa Yehoshafat,
And it reached that time during the reign of King Jehoshaphat.
kulikuwa Shida ilikuwako, vita ilikuwako, maadui walikuwako.
There were problems and there were also fights at that time.
Ukiangalia kila mtu kwake lazima kuwe na kitu ambaye kinaleta matatizo kidogo.
There must be something which is bringing some indifferences even in that home.
Ndio wewe ujulikane wewe uko upande gani.
So that you may be known on which side you are standing.
Usidanganywe ati ni mtu tunakuwa ati upande moja wa Yesu.
We are not all on the side of Jesus.
Umesikia ndugu vile ametusomea Biblia ambayo tunajisomea sisi.
We have been read our Bible by the previous preacher here.
Ukiangalia Eliya alijua mimi sitawacha Elija.
Elisha knew that he would not leave Elijah alone.
Kwa hivyo hata manabii waongee, yeye kuko hakuwa akitaka kujua mambo ingine.
Even if the prophets talked, he didn't want to know of anything else.
Yeye alikuwa anataka kumfuata ndugu yake kwa sababu alijua ako na kitu.
He wanted to go hand in hand because he knew he had something from the Lord.
Na wewe ukiangalia ile kitu uko naye mingi ni unapotezwa kwangu.
Whatever you have, whatever that is bearing in your mind is against the preacher.
Unanionea kasoro.
You want to see negative.
Sababu ukinionea kasoro, ngoja nikwambie hakuna kitu unatoka naye.
Because if you want to see negative, then there is nothing that you will get in return.
Na ndio kama ni neno nikizungumza, mimi naonaga wengine mtu alikuja hapa, alikuja usingizi tu, niko hapa. Ni vile mimi sikuambia ni kazi, niliambiwa wachana na mtu.
Leave that person alone.
Na unaona kweli mtu amekuja kwa kanisa kudozi.
And someone is dozing.
Na mimi unajua ni mmoja wa kudozi.
And you know very well that you are among that group.
Lakini Yehoshafati mahali pale
But Jehoshaphat at that time,
akaambia watu jambo.
he told the people something.
Mwaminini Mungu, hilo neno ambayo mnasikia.
You need to believe You need to believe in God.
Na tena mfanye nini? Musadiki. Sijui kama nimetumia Kiswahili kizuri.
Ndio ni kusadiki.
Musadiki manabii wake.
And also have faith in these prophets of yours.
Na Biblia ikasema you will be established.
Na mambo yote yako yatatekelezwa vizuri.
Hebu jiangalie wewe, tuko na wewe years and years.
We have been with you here for very many years.
Lakini si neno ati halihubiriwi kila wakati.
It is not that this word is not preached here every Sunday.
Lakini wewe uko na mambo ingine yako na ya kando.
But you have your things which you have put on the side.
Why are you not established?
Ni kwa nini Mungu hajakudhihirisha mbele ya umati?
Kwa sababu kama ungelikuwa ukitia maanani lile neno,
Because if you be taking note of this word of God,
wewe ungekuwa mahali huko.
you wouldn't be where you are today.
Lazima ungekuwa Mungu huyo amekuinua kiroho.
That God would have uplifted your spirituality.
Kwa sababu hata wewe ukiwa mhubiri mahali pale,
Even when you're a preacher in that other place,
ungekuwa hiyo kanisa imejaa watu.
that church will be full of people.
Ungekuwa kweli hata Mungu anaonyesha unafanya kazi na yeye.
God will be proving it with actions that people that there is God in that church.
Lakini angalia prophet walikuwa wanasema wacha kufuatana na huyu.
Now the prophet was saying, let us not follow this man.
Kwa nini walikuwa na hawakuwa na haja na ile kitu Elijah, ile manto Elijah alikuwa naye?
Because they were not following that anointing of Elijah.
Na ndio maana hata sasa nikikutuma pale utaenda kufanya nini?
What if I send you to that other place? What will you go and tell people?
Kwa sababu inside you there is that we call negativity of the word of God.
Kwa sababu ndani yako kuna uhasama dhidi ya neno la Mungu.
Wewe unaniona kama tumefanana, no way.
Hakuna vile ambavyo tunafanana siku hii ya leo.
Andika mahali kama unafikirianga ati tumetoshana.
You need to take note of that.
Ondoa hiyo na usahau kama vile ulisahau kunyonya.
You need to forget about that.
Kwa sababu kama ungesikiza the same God anasema sikilizeni, Jehoshaphat mwambie. Hebu angalia Jehoshaphat alikuwa na utajiri.
Jehoshaphat was very rich.
Kwa sababu gani? Chapter 17, hebu guzia ndio uone kwa nini hakuwafuatana na vile watu walikuwa wanashusha.
Jehoshaphat did not do as the people were doing.
17 from verse 3, hebu soma usikie.
Let us read from the book of Second Chronicles, chapter 17, From verses 3, and I'll read as the Bible says.
Yes.
The Lord was with Jehoshaphat because he walked in the earlier ways of his father David.
Amen.
Amen.
Angalia vizuri. Kwa nini imeandikwa hivyo?
Why is it written that way?
Jehoshafati alikuwa mahali pale akiandamana na yule mwenendo baba yake Daudi alikuwa naye.
Jehoshaphat was following in the footsteps of his father David.
Kwa nini wewe, hata na wewe anza kujiuliza maswali mengi?
You need to ask yourself very many questions today.
Ikija ni magonjwa kwako wewe,
When it comes to diseases, I'm the first one to be affected.
sababu Jehoshafati vile alikuwa ameona baba yake,
Because Jehoshaphat, the way he had portrayed his father David,
yeye alikuwa anajua baba yake ndio ako na kila kitu,
he knew that his father had everything.
lakini yeye mwenyewe akasimama. Yeye, hebu rudia pale verse 1 ndio uone, ndio ujiulize hata wewe, hata na mimi nijiulize, mimi ninatumikia Mungu gani?
Let us read. Whom am I serving today?
Lazima kuwe na Mungu kigeugae mahali pale.
Because there must be another God. It's not the real God.
Yes.
17:1, the Bible says, Second Chronicles, Jehoshaphat, his son, reigned in his place and strengthened himself against Israel. He placed forces in all the fortified cities of Judah and set garrisons in the land of Judah and in the cities of Ephraim that Asa his father had captured. The Lord was with Jehoshaphat because he walked in the earlier ways of his father David. He did not seek the Baals, but sought the God of his father and walked in his commandments and not according to the practices of Israel.
Amen.
Amen.
Hebu angalia, Israeli walikuwa na mambo yake.
The Israelites had their own customs.
Angalia, Asa alikufa kwa sababu ya jambo moja tu, aligeukia miungu mingine.
Asa just turned to the Baal prophet and he died.
Kwa hivyo naye Jehoshafati wakati alipata usukani,
When Jehoshaphat took upon that reign,
aliangalia mwenendo wa kutoka mbali.
he followed the footsteps of his father David.
Hebu angalia, unatazama mtazamo wa mbali,
You want to look at that forfeited thing.
kwa sababu yeye alikuwa anaona, akaona Asa baba yake alianza vizuri.
You look at the father, you look at Asa, and he started very well.
Angalia Asa, Asa alikuwa na mwenendo mzuri.
Asa was following directly the footsteps of God.
Yeye Asa akisikia ujumbe wa Bwana alikuwa ananyenyekea.
When Asa was hearing about the word of God, he will humble himself.
Ukiangalia ilifika wakati alikuwa na soldiers 500 na mwingine alikuwa na 1 million.
It reached a point when he had 500 soldiers, but the other one 1 million soldiers.
Yeye akaomba Mungu, akamwambia,
And he prayed to God, and he told him,
that is chapter 14, Second Chronicles chapter 14, sitaki usome. Yeye akamwambia Mungu, usikubali tushindwe ni hawa watu ambao hawatahiri.
"Do not let us be defeated by these uncircumcised people."
Na Mungu akasikia,
And God listened and heard that prayer.
kwa sababu alinyenyekea.
Because he was able to humble himself before God.
Haya, chapter 15, wakati aliambiwa ati Mungu atakuwa pamoja na wewe wakati uko pamoja na yeye,
When he was told that God is with you whenever you are with him.
na ukiwa pamoja na yeye ukimtafuta anapatikana.
And when you are with him, whenever you seek him, you will find him.
Hebu angalia, mimi niko na shida zangu
Look at it. Look at it very well. I have my own problems.
na wewe uko na shida zako.
And you also have your own problems.
Wakati unamtafuta Mungu wakati wa shida zako, yeye huyo Mungu anapatikana.
Whenever you seek for this God, do you find him?
Ukiangalia naye chapter 16,
When you look at chapter 16 of Second Chronicles,
Asa hakuwa anajua kukasirika ni nini.
Asa did not know about anything of becoming angry.
Yeye hakuwa anajua.
He knew nothing.
Yeye Mungu kutoka pale akaanza vita na huyo Mungu.
And after that point, he started fighting with God.
Ukiangalia watu wengi unaenda ukiishiwa badala ya kukua kiroho.
I am dwindling in terms of faith instead of growing.
Sababu kama hukui kiroho lazima huyo unateremka.
Because if you're not growing spiritually, then it means that is your downfall.
Na hapo ndio changamoto za Asa, kwa sababu wakati aliyetoa ujumbe,
Because whenever he was brought that message,
hebu soma verses 12 ndio ujue verses 9, 16 verse 9. Nataka uone ndio sasa tukiangalia ni kwa nini utatii huyu mhubiri.
You want to look at it, if you will obey the preacher,
Kama utaobey, wewe tu unakufa. Tunakuangalia tu, tunakuangalia na jicho moja. Ha, wewe endelea tu, jimalize wewe mwenyewe.
You will just end up struggling.
Yes, 16 verse 9.
This is the book of Second Chronicles, chapter 16, from verse 9, and I'll read. For the eyes of the Lord ran to and fro throughout the whole earth, to give strong support to those whose heart is blameless towards him.
Angalia vizuri.
Look at it very well.
Huyo ni Mungu.
That is God.
Yule Mungu ambaye hachukui hongo kwangu,
God does not take any bribe.
hachukui chochote kwangu.
He wants to take nothing.
Kwa sababu jicho lake linazunguka ulimwenguni kote
Because his eyes are set above the earth.
likitafuta mwenye haki amsaidie.
God is looking for the blameless to offer strong support to him or her.
Wewe uko na changamoto zako,
You have your own challenges.
na ukiwa nazo unajaribu kumwambia Mungu jilete na miguu.
And you want to tell God to come.
Wewe jilete.
You are telling God to come.
Huyo Mungu hata sauti hana.
He does not even listen to what you are telling him.
Kwa sababu gani? Aliambiwaje ndio aseme hiyo? Ili sasa mimi nikiketi,
So that whenever I sit,
wakati mimi namuomba Mungu,
whenever I am praying to this God,
nikiwa upande wa Mungu,
when I'm on the side of God,
ikiwa mimi sibaduliwi na ibilisi mahali nimesimama na huyo Mungu,
because I don't listen to the voice of the devil,
sababu mimi nahitajika niusikie tu ujumbe wa Mungu.
because I want to listen to the saying of God.
Amen. Bwana asifiwe. Mimi sauti yangu, ile kitu mimi nataka kusikiza, nataka sauti peke yake. Amen. Ukiwa ati kuna wengine wanakuongelesha, unajua unaongeleshwa ni ibilisi zako. Amen.
Amen.
Kila mtu anaongeleshwa na mashaitani zake.
We are talked to by the devil.
Haya, naye Mungu yule ambaye habanduki mahali pale kwa sheria zake,
The God who is not deterred from his own rules.
yeye anatafuta mtu wa kunisaidia, anatafuta mtu wa kusaidia
He's looking for someone he can offer his help.
duniani kote, wacha tu hapa.
It is in that whole world, not just here.
Nani yako na roho inasimama vizuri?
Who has that blameless heart?
Yeye akikosa akajua, haya, twende hiyo ingine.
Let us continue verse 10. Of Second Chronicles 16. Let us go to 10. The Bible says, Then Asa was angry with the seer and put him in the stocks in prison.
Yes. Amen.
Amen.
Angalia, huyu ni yule Asa.
This is the same Asa,
Yule alikuwa anasikia ujumbe wa Mungu, anatetemeka.
the one who will hear the message of God and follow it.
Kwa hivyo mimi niangalie changamoto zangu na wewe uangalie changamoto zako.
We all need to look at our challenges.
Huyu Asa alikuwa anasikia ujumbe.
Asa will hear the message from God.
Ukiangalia chapter 15, alisikia akatetemeka na akafanya vile.
He will tremble upon hearing that message and he will do accordingly.
Sijui alikuwa anaitwa huyu mnabii wa chapter 15 anaitwa Abedi. Angalia ni Asa alikuwa anasikia ujumbe wa Abedi. Hey, akanyenyekea na akafanya vile alivyoambiwa.
And he was doing accordingly to what God had told him.
Ikaja message ya pili.
It came the second message.
Yeye hataki.
He wanted to hear nothing of it.
Yule alileta hiyo message ni mapambano.
The one who brought that message was fought.
Wewe unafikiria mimi nikuangalia wewe nikihubiri unaona ni kama shaitani.
Whenever I'm preaching, you want to see me just as a normal man.
Wewe angalia vizuri ndio ujione changamoto zako na shida zako, unaona kama ni shaitani anahubiri.
You see that person who is preaching is just like the devil.
Mbele ya nini nilikuwa nakwambia Mungu anasema, wewe unafanya hivyo.
Before then, I used to tell you something and you will do it without asking questions.
Sasa umetengeneza saa nyingine somewhere, unaenda mnajadili neno.
But you want to meet in a group of people and talk negatively.
Mimi nami nakuona ushi kabisa ati wewe ujiki uelewi. Na mimi nakuona ukiangalia tu, lakini mimi nakuona wewe unioni.
But in the real making, you are ending up struggling.
Asa Atafika mahali pale,
Asa did not know that he will reach at that point.
kwa sababu mbeleni alikuwa anasikia ujumbe anatetemeka.
Because in the beginning, he used to hear the word of God and start trembling upon hearing it.
Haya, 6, 16, that is 66, that is Isaiah. Nataka tujue wewe ndimi mimi nione, ati mimi nikisikia ndugu ati akiongea sina hiyo neno halinisaidii.
Whenever our fellow brethren is speaking, then we say that that word is not helping us.
Yeah. Kwa hivyo hiyo neno ina nafasi gani kwangu?
So what point does that word have in my life?
Isaiah 66:9 nasemaje?
From verse 1.
Yes.
This is Isaiah 66 from verse 1. The Bible says, "Thus says the Lord, heaven is my throne, and the earth is my footstool.
Yes. Uh-huh.
What is the house that you will build for me? And what is the place of my rest?
Yes.
And these things my hand has made, and so all these things came to me, declares the Lord.
Uh-huh. Uh-huh.
But this is the one to whom I will look, he who is humble and contrite in spirit, and trembles at my word."
Uh-huh. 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 Amen.
Amen.
Hebu angalia vizuri.
Look at it very well.
Mahali sisi tulitoka kulikuwa na watu wengine wako na ujumbe, wakati neno linaenda hivi, huyu mwingine anaongea hivi, huyu mwingine. Hapo ni mahali tulitoka.
That is the point, that is the time where we were still struggling.
Wale walipigana vita na ule mhubiri, hata wa leo waangalie.
Those who are fighting that preacher at that time, look at them today.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Wale walipigana, ngoja nikwambie, ndio kama unachomoka mchomoka jana, don't waste your time, kwa sababu neno linakuleka, unatengeneza chama ingine, vile hiyo neno sijui lingekuwa aje.
When you find yourself that you are contrary to the word, instead of taking note of that, you want to form another splinter group.
Tulikuwa na brother Kinuthia,
We had a brother Kinuthia here.
yeye msikize vizuri, yeah? Tukiwa na yeye sisi kwa ule preacher hatukuwa vita, ni kweli, yeah?
We did not fight that preacher at that time.
Sisi hatukuwa, hata wa leo hatujakuwa.
Even up to today, we are still not fighting him.
Angalia wale ambaye even today they are speaking evils about the old preacher, yule ambaye alizikwa.
Angalia wale ambao pia wanazungumza dhidi ya yule hata mhubiri ambaye amewekwa katika mchanga.
Hebu angalia hata wa leo
Up to today,
yaani mtu anakaka, huwezi kujua mtu ni black au ni blue, kwa sababu changamoto ziko pale.
that person is in deep trouble.
Ati alifanya, sijui alifanya nini?
What did he do?
That was the preacher of that day.
Huyo ndiye alikuwa mhubiri wa nyakati hizo.
Haya, alikuja kwangu akanibariki. Baba Rebeka ndio alikuwa ananiambia Mungu akubariki, hujaongea vibaya kuhusu. Yes.
He was blessing him because he was not preaching contrary.
Na mimi najua my friends, all my friends here, they know about that.
Wale marafiki wake ama mahasibu wake wanajua mambo mengi.
Ukweli na wengine sasa wakaja katika mahubiri.
And they came to that preaching.
Wamejaribu juu chini, hakuna.
They have tried everything.
Kwa sababu gani?
And why is the reason?
Huyo ndiye alikuwa the messenger of God in those days.
Huyo ndiye ambaye alikuwa mtumwa wa Yesu nyakati hizo.
Na Biblia inasemaje? Nataka ukiangalia, yule atasikia huyo mnabii, yeye atakuwa wakumalizika. Angalia hiyo maandiko vizuri. Yule ambaye hatasikia huyo mnabii,
The one who will not hear that message from that prophet.
ndio unakuta changamoto, unajaribu east or west,
And that is why you are finding very many challenges.
na uko na negativity mahali, unajificha mahali pale.
Lakini uko na mwelekeo chanya dhidi ambaye anahubiri.
Lakini angalia
But I want you to look at it very well.
Asa yeye mwenyewe,
I want you to look at Asa.
Asa mwenyewe wakati aliletewa ujumbe wa tatu au wa nne,
When Asa was brought forth that last message,
akachukua yule mnabii akaweka cell.
and he took that messenger and put him in prison.
After 2 years, ukiangalia watu wengi hapa, sijui nimegonjeka mguu, unagonjeka mguu kwa sababu of your negativity.
Unaumia miguu yako kwa sababu ya uhasama ama mwelekeo hasi.
Teremka kidogo.
I want us to continue.
Mimi husikia watu na miguu yako sijui miguu, kwani wewe ni wazimu? Ukiona mtu anagonjeka miguu, yeye ni ujumbe wa Mungu amepigana naye.
He is fighting that message from God.
Si usome,
I want us to continue verse 3 of 66.
imeandikwa hivyo.
Isaiah 66 verse 3.
Sasa ukiangalia unashindwa, hawa ni watu wa Mungu wale ambaye hakuna mtu anastahili kuwa na magonjwa hata moja au ya pili au ya tatu.
You must not be having any form of sickness.
Kwa sababu gani? Watu wanagojeka miguu, unaona si watu wengi siku hizi wako na strength.
This is verse 3.
Hata tukae wapi? Yes.
This is the
Teremuka, teremuka vile unateremuka, ulikuwa 10. Akaweka huyo mtumishi wa Mungu.
Let us read back to Second Chronicles.
Yule prophet akamweka ndani.
Second Chronicles 16 verse 10.
Na akasema apewe chakula nusu. Yeah.
Let us read now verse 10 of Second Chronicles 16. It says, Then Asa was angry with Uzziah and put him in the stocks in the prison, for he was in a rage with him because of this.
Yeah. Yeah. Oh.
And Asa inflicted cruelties upon some of the people at the same time.
Huyo ni angalia vizuri.
Look at it very well.
Mtu ambaye alikuwa mtu mzuri,
Asa, who was a very good man,
yeye mwenyewe sasa akabadilika, si wa Mungu.
and he changed his side from God.
Yeye mwenyewe akabadilika vile alikuwa nasikia ujumbe, akaondokea ujumbe,
And he alienated that message of God.
hataki neno.
He did not want any form of word.
Akakasi kwanza, mtu wa kwanza akafunga jela,
And he took that messenger in prison.
hawa watu wengine wote akawakasirikia.
And all these other people, he had rage towards them.
Amen.
Amen.
Nataka uangalie Proverbs 16 verse 5 ndio ujue wewe unaumia na unajiumiza wewe mwenyewe.
I want us to read from the book of Proverbs, chapter 16, from verses 5.
Aha. Aha. 16 Proverbs 16 verse 5. Na uniandike, uniangalia ingine, hata yule ambaye hatasikia huyo mnabii atakuwa kuangamizwa.
This is the book of Proverbs, chapter 16, verses 5. And the Bible tells us, everyone who is arrogant in heart, everyone who is arrogant in heart is an abomination to the Lord. Be assured, he will not go unpunished.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Hiyo ni neno liko kwa Biblia yako.
That is a word which is in your Bible.
Mtu ambaye anaenda na mwenendo mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu
Anyone who is going contrary to the word of God,
hawezi kutoka pale
he will not escape punishment.
bila kunyoroshwa.
You cannot go unpunished.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Yeyote ni arrogant kwa moyo wake,
Anyone who is arrogant and has that arrogance inside his heart,
yeye lazima pale awekwe kiboko.
he cannot escape punishment in any way.
Sasa ndio naona wengine sijui mguu, tunaanza kuongea miguu, Tunaongea mikono, tunaongea tumbo, tunaongea magonjwa. Magonjwa tunatoana naye watu wa Mungu tunatoana naye wapi? Through our arrogance.
We are getting sick because of our arrogance towards God.
Naye Asa, hey, watu wengine wale alitupa jela na wale wengine akawakasirikia vibaya sana.
But Asa, and he was in a lot of rage at that time.
Mtu anabadilishanga pole pole.
He just changed slowly.
Unasikia wewe mwenyewe mtu akikosea unamshika vizuri.
When that other person does something wrong to you, you want to be very angry.
Na Biblia inatuambia tusilipisizie ubaya na ubaya.
And God tells us in the Bible that we should not revenge at all.
Huyo ni Mungu amesema hivyo.
That is the saying of God.
Kwa hivyo wewe ukisameheana,
So whenever you forgive that other person,
wewe naye unasamehewa.
then God forgives you in return.
Hebu angalia Asa alisameheana, watu wote ni jela. Mtu yote ambaye ni adui, yule ambaye mtu akiishiwa anakuanga na maadui hata kwa church.
You want to have a lot of enemies even in church.
Kama hujajua, ukiishiwa utakuwaga na maadui,
If you don't know, whenever you lack in terms of spirituality, you want to have very many enemies.
na tunaambia hutoki pale bila kiboko.
And you cannot escape unpunished.
Haya, naye Asa katika ujumbe wake
And in that message of Asa,
yeye akakaa, Wale wako jela, wengine wamekasirikia, hataki kuwaona.
He put some in prison and other people he did a lot of cruelties.
Hebu angalia haya, teremka tena. Ndio aliishia wapi?
Let us
Sababu kuna kule aliishia.
we go back to Second Chronicles 16, now verses 11.
Aliishia akiwa upande gani?
And what point of life was he?
Yeye ukiangalia mbeleni alikuwa na mienendo mzuri sana.
He had good traits before then.
Yes. Yeah, nataka tusikie. Ndio sasa mimi nikitoka hapa, nitoke hapa nikiwa mtu wa Mungu.
I want to get out of here when I'm a man of God.
Yes.
Verse 11, the Bible says, the acts of Asa from first to last are written in the book of Kings, in the book of the Kings of Judah and Israel.
Yes.
In the 39th year of his reign, Asa was diseased in his feet, and his disease became severe. Yet even in his disease, he did not seek the Lord, but sought help from physicians.
Amen.
Amen.
Angalia mtu.
I want you to look at Asa.
Mtu unaona vile yanaendelea, alikuwa mtu mzuri sana na msimamo mzuri wa Yesu.
Asa was a very good man.
Ya, lakini wakati alirudisha uchafu.
But when he brought back all the dirty things,
Hebu angalia, yeye alianza kurudisha. Haya ni mambo hakuwa nayo.
these are things which Asa did not have.
Yeye alikuwa anataka ujumbe wa Mungu, hakutaka mambo mengine.
He only wanted the message of God.
Hata ukiangalia hapa, ulisikiaje? Nani alikupea hiyo kazi?
Who gave you that task?
Hakuna mtu alikupea hiyo kazi, ulisikiaje? Wewe leta roho yako iundwe, itengenezwe, iwe sawa, shida zikuende, zikuishie, magonjwa yakuishie, changamoto za mfuko zikuishie, kwa sababu wewe ukuage na muda mwingi.
Your only work is to guard and cleanse your heart and receive everything.
Lakini wakati mtu anaendelea kuishiwa,
By the time which you had still dimpling in terms of spirituality,
sasa mikutano ni ya watu, mhubiri siku hizi anatupeleka wapi? Wewe kufa jana, na ni mimi nimeamua kufa jana, tuzike tuondoe, kwa sababu hata Asa aligonjeka mguu.
because Asa was diseased in his feet.
Nani alimuweka magonjwa?
And who punished Asa at that time?
Yeye mwenyewe ndiye alijitia kitanzi.
Asa was the cause of his own downfall.
Kila mtu shida zako ni wewe unajitia kitanzi,
Was the cause of his own downfall. I am the source of my own problems.
kwa sababu yeye mwenyewe yule ujumbe alikuwa anafurahia na kuitekeleza. Alisema hapana, weka jela, kasirikia wale, kasirikia wale. Hiyo ikaisha hivyo,
And he did not want to hear of that message from the messengers.
Mungu akaleta magonjwa.
And God brought forth him that disease in his feet.
Wewe mwenyewe uko na miguu inakusumbua,
You have legs which are aching.
unataka umee miguu ingine ambaye haitakusumbua,
Do you want to bear new feet?
lakini wakati sisi tunatutupia makombora, wewe uone,
But whenever you're throwing stones toward the preacher, you don't want to see any of that.
kwa sababu kama huna vita na hizi,
Because if you're not fighting the preacher or the preachers,
ngoja nikwambie, utatoa mimi yangu ndio hii na ndio nakaaga hivi, nakaaga hivi ukiona.
that is why I am able to squat.
Kwa nini? Na husikii hiyo gari. Kuna kitu kama hiyo.
There's nothing like that.
Wewe unanyoroshwa peke yako.
You will get punished alone.
Na sasa ndio nitaangalia wale watu wanapigana na mimi. Haya, kuja Sunday. Yeah? Kila mtu nitamwambia squat. Ndio hii vita. Hata weka sichana, hakuna mtu atanishaashiria kuja na nguo mzuri ambaye haina adabu. Hakuna mtu yoyote, sababu hapa ndio nitajua mikora. Wale wanaishi na siasa na vitaka na vitakani, kwa sababu Mungu katika vita yako akashika Asa kwa sababu ya hasira, chuki na matengano,
Vitakali. That's because of Asa's rage.
ate mtu fulani siwezi kumsamehe.
I cannot forgive this person.
Haya, unakaa miaka yako ni kidogo, na hiyo miaka imekulemea. Si turukaruke. Leo nimefurahia sana kwa sababu hata mimi nikajisikia na nikaona kiuno haina shida. Wewe yako kwani leo tumefanyishwa kazi nyingi aje?
Wengine wanafurahi, wale wagonjwa miguu kaifafa. Hawa wasi wakiongoza. Nakwambia utakuwa peke yako. Wasituletee hii hapa. Sisi miguu yetu imeo.
Imeoza.
Sisi tulibeba watoto na tumbo. Watoto walitukalia mpaka kiuno siku hizi haitaki Haitaki kazi.
Haitaki kazi.
Hata kasichana kale kadogo ambaye hakaja sana. Asante. Kabla tukule mkate. Yeah, mimi ndio nitakuondoa. Ukiwa wewe kuskuti. Ati unataka mpaka choo ile ya juu ndio ukae pale. Ushindi uliko. Kwanza wakati unahara, wewe unafikiri mambo inakuwaga aje? Na ni difference.
It's just a difference.
Hakuna kitu kingine inakuletea shida.
There's nothing else.
Difference. Yeah? Inazuia yale mamlaka. Ukiangalia Biblia, ukiangalia 16:17 inasema kama wewe hutasikia neno utakuwa na kansa ya macho.
If you want to listen to the word, then you'll have a problem with the eyesight.
Utakuta ingine unajaribu Biblia sijui unataka iwe namna gani. If I breathe. Na ni wewe tu, kwa sababu na wewe hujui kwa nini mambo haya inakukuta.
It is because you don't know the reason of these things.
Hasa wakati alibadilisha maisha kwa sababu ya difference.
Asa changed his life just because of the indifferences.
Haya, hii wiki tukila mkate utaona nitatema wengi. Kwa nini nitakutema? Nitakutema na uone nimekuambia. Hapana. Kwa sababu gani?
And what is the reason?
Fanyia roho yako saa hii kazi.
You need to cleanse your heart.
Ndio kama kuna mtu unashika, achilia jana.
If there is anyone that you are holding a grudge against,
Na wewe utakuwa na shida hata kwa kuketi. Mimi sina problem ati nikae mara ngapi.
and you have no problem.
Unataka nikae mara ngapi? Wewe unihesabie tu ati mifupa haichoki. Kwa sababu wewe umebeba watu, umeshokezwa na hawa. Sasa akagonjeka. Alafu baada ya kugonjeka miguu, what happened? Soma.
Let us continue now, verses 12.
Yeah.
In the 39th year of his reign, Asa was diseased in his feet, and his disease became severe. Yet even in his disease, he did not seek the Lord, but sought help from physicians. 13.
Amen. Angalia vizuri.
Amen.
Mtu huenda akiishiwa tu polepole, hajuangi.
You just lack strength day in, day out.
Huyu ndio yule alikuwa anamuomba Mungu.
This was Asa who was praying to God back then.
Akati aliishiwa,
But after all his strength and power was drained,
akaenda kupimwa.
he went to all the physicians,
Anaenda kupimwa nini? Hata wewe fikiria. Hata wewe unaenda kupimwa, unapimagwa nini? Yeye yule mtu ambaye alikuwa anaishi maisha mazuri, maisha ambaye haina shida, all of a sudden, baada ya kugeuka Mungu,
and after getting on the other side of the devil,
yeye akajua kuna wauguzi,
and he knew that there are physicians in that country.
kwa sababu hata wewe fikiria, unawatafuta kwa nini?
Why are you looking for them?
Na ni wewe tu ulikuwa hujui na hujui shida, na hata familia yako haijui.
You're still the same person who did not know any problems because you are following God's word.
Hakuna mahali yeye ndio alijichimbia kaburi,
Asa dug his own grave.
kwa sababu wakati unageuka Mungu,
Because whenever you go contrary to the word of God,
sitaki kuona marafiki zangu hawa, sitaki kukuona wewe,
I don't want to see anyone close to my sight.
niko nimeghadhabika.
I am just angry.
Ndio Ngugi, brother Ngugi akasomea neno ati wewe ni nini ambaye uko naye ambaye hukupewa wewe?
What is there that you are not given?
Hata wewe chunguza ni nini ambaye wewe uko naye ambaye hukupewa.
Everything that is you have was given to you by God.
Uhai ni kupewa, Roho Mtakatifu ni kupewa, Na wakati ulipata the true Holy Spirit, changamoto zako, magonjwa zikaisha.
After getting the true Holy Spirit of God, then all your challenges were solved.
Hakuna kitu ati unabakisiwa hii ukaende kuona mugozi, mutafutie nini?
There's nothing that is remaining.
Hakuna. Hata Yesu mwangalie, alienda kutengenezwa na nani? Alipigwa na nani?
Look at Jesus. Did he seek any of that way?
Lakini sasa mtu akiishiwa anamwambia, nasikia mara ikikimbia, mara ikikimbia. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Ati inakimbia. Na sisi wenyewe jana kuna mtu tulipreachia Mombasa. Kwa hivyo uko je sasa? Brothers, kuna mtu atateremka Mombasa haraka iwezekana?
Iwezekanavyo.
Huyo maadamu amehubiria ako na more than 10 people. Mtoto wake alikuwa anafanyiwa operation ya mara the first time. Wakati aliongea ati ni mtoto na ni mtoto wake wa kwanza. That is 2022. Is that 22 or 21? Mtoto akiwa kule ikasemekana hapana, sasa hawanywi ingine, akapona. Sasa akatoka all the way from Mombasa ndio aende kanisa yao ya Kibibi. Akasema anakuja kuleta shukrani za huyo Mungu. Yeah? Yeye mwenyewe akishakuja kulete hiyo ujumbe tulipata tukiwa brother Sile Friday. Brother Ngugi. Yes. Kupata hiyo ati ametoka all the way, aliponywa, shida zikaisha na mambo, kijana mkubwa sasa hivi. Nikaona mama Ng'ang'a niteremke. Sikumwambia mtu sikuji. Mimi I don't incite. Nikiwa jambo sifanyi, I don't incite. Wewe usie nani? Eh? Nikaenda tukakutana na yule ujumbe, tukaongea. Hey, watu wakaongezeka. Watu wakafanya nini?
Kaongezeka.
Wakaongezeka. Kwa sababu Mungu ni Mungu. Yeye ndiye alifanya ile kazi.
It is God who did that work.
Huyo mama anakumbuka. Hey, yeye anafurahia Mungu ndiye ametoka akuje. Sasa akaniambia, mhubiri, nifungulie church. Kwenyu hata choo hakuna watu kukunia. Kwenyu hakuna choo hata ya watu kukunia, kwa sababu watu hawataki hiyo gospel.
It is because people don't want that gospel.
Watu wanamuuliza aliponywaje? Tuitie huyo, tuitie huyo, tuitie huyo. Kwenyu gospel. Hii, hata ukimpa mtu anakwambia mimi sitaki, sijui unamwambiaga gani, lakini jua enemy tu peke yake ndio inakuletea hii changamoto. Mahali huko hakuna mwanafunzi anatoka pale,
Enmity is your only problem.
kwa sababu wewe umeanza kupigana na mhubiri, ukaendelea ukapigana na watu wa church.
Because you are fighting everyone in church.
Ndio naona kwenu hakuna mtu anatoka apitie njia gani.
What way will he use?
Wewe unatembea peke yako. Ai, na hii kanisa ya Yesu inasahauliwa. Nani anaidharau? Mahali kunatoka miujiza, hata ni nani, hata kama ni president atapenda ile church. Haijalishi ati wewe ni uko na ratio gani.
It doesn't matter.
Kwa sababu ukiwa na kitu kizuri, ukiwa upigane na mhubiri, lazima kanisa iku.
If you're not fighting anyone, then the church will grow.
Ikiwa wewe kazi yako ni kupigana na mhubiri, hata wewe mwenyewe tunakuhesabia siku. Rudi kule ulitoka, ulikuwa PCA, soka, rudi mapema, sababu unaumia bure. Kwa sababu ikiwa mhubiri ni kama walimu, tuko na mwalimu hapa, si zote tulipelekea watoto wetu mwalimu.
Mwalimu.
Wale walihitimu tunafurahia sana, hata wanafurahia mwalimu. Wale hawakuhitimu Wale walikuwa wanarusha mawe walipata nini? Ndio nasikia mtu ako na D. Ukisikia mtu ako na D, toroka jana. Alikuwa shetani kwa shule. Alikuwa anashika nini? Mwalimu mtu kupata D, huwa anashika nini? Hakuna, kama hujui tunashika hii. Ulikuwa wewe ukai wa klasi. Naye tuko naye hapa. Kwa nini unakosa Roho Mtakatifu?
Why are you lacking the power of the Holy Spirit?
Kwa sababu ukiwa utarudi nyuma kama Asa, utaendelea. Ukiwa unarudi nyuma, hakuna mahali unaendelea, unaishiwa na hiyo dakika ingine unarushwa Yohana.
If you do like Asa, then you will end up dying.
Kwa sababu ukiwa na neno, hata uambii watu ati waokoke, watu ndio wanakutafuta.
People will start looking for you.
Haya, na uangalie nini watu wa Thogoto. Hey. The next 3 weeks tutakuwa tumefungua pale. Kwa sababu watu wako wamesikia, wanasema mhubiri, tutafutie mahali. Wao ndio wanasema wewe na wewe, kwa sababu ni vita, hakuna mtu atakukaribia mahali huko. Nawe unakuta mfuko inakaushwa, hadi kila mfuko inaendaka ikiwa the other way. Ndio watu wajue vile shida siku hizo ni wa matabu. Nani alikwambia?
Just want to advertise problems.
Haya, kwa hiyo wewe na shida zako, wewe ndio umejichimbia kaburi kwa sababu ya vita.
You are the one who has caused your own downfall.
Ukiondoa vita, nakwambia wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe utafurahia Mungu ukiondoa. Sijui mhubiri alisema.
When you stop fighting, then you'll get the blessings of God.
Ngoja nikwambie, tukimaliza sermon, wachana na mhubiri.
Leave the preacher alone.
Hiyo injili vile ilipirichiwa ikae, hiyo usiongee habari yake.
Leave that preaching alone.
Kwenda mahali kwa kona, jiombee wewe mwenyewe, kwa sababu kwani mimi ndio ninafanana na gospel?
Go and pray for yourself.
Mimi sifanani na gospel. Mimi ni wa shetani. Kwa sababu ile lugha mimi nataka kusikia ni ya shetani. Ati fulani alisema hiyo nini? Hiyo neno akisema alikuwa na sababu gani? Alikuwa anataka kuonyesha nini? Mimi nakuangalia ukicha. Nilikuwa nataka kusema hivyo, nimesema.
Nimesema
Nimesema mimi nikihubiri naenda nafungulia kama hujajua. Naenda najisikiza vizuri. Nikitubu makosa yangu. Wewe unafikiri ni wangapi? Wewe angalia, wewe unaendaka kayo kama ike sijui ne. Ati uko na ujumbe wa hapa, dakika hiyo ingine uko na hiyo ingine, dakika hiyo ingine uko na wa mshoba sa wa Githito. Na wewe ni wa kanisa, kanisa ya shetani. Ati uko tulisikia akisema, nani huyo? Ati ile ulisikia hiyo haikukutosha, uko huko kwingine. Nakwambia at the end of the day hakuna kitu tutakuwa naye. Mimi nataka pale ninafungulia. Ninatubu ya kutoka.
kutosha
Mimi sikai kama neno, hiyo tuondoe. Neno inakaa kama mwenye.
kama mwenyewe.
Ukiangalia unakuta ni watu wangapi na ni wachache. Hakuna mtu anarudia ajiulize, yes, mimi niko aje? Hakuna mtu sijui. Ndio sasa nitaomba watu wa Mulika Mwizi. Mulika Mwizi. Kwa hivyo ukiwa uligongwa mahali ni neno, unakaa na hiyo shida. Kama ungesikiza mara ya pili ungekuwa mbali sana. Na ukizifungua, hata nikiuliza rafiki yangu ataniambia tu wewe hujui ati siwe inaonyesha ni watu wa wapi walisikiza, ni watu kwenda kwa YouTube tumebaki 1, ilikuwa 173, sasa iko na moja. Sasa kule mimi naenda watu wanasikiza, ndio sasa utaona imeinuka. Yeah? Ukienda kwa Facebook hata wewe mwenyewe utakagi hiyo. Anaitwa Warusi na huyo mwingine. Hizo station zingine utazijua. Na hakuna kitu ulikuja ukiwa huna mbele. Hata saa hii wewe hakuna kitu wewe hutaki kujua kwenyu.
Wewe unataka kujua za wenyewe, ukija kuchanganya na hii tunahubiri inakula. Yeah. Mmoja hapa aliniuliza, mhubiri, utuambie tukufukuza shetani. Tukasikia fulani anafukuza na azimu zinaenda gani? Sasa mtu mko naye hapa, anafukuza upande huu, unashindwa. Kwa hivyo kusikia, ukiona mwalimu yule anapata D au E, hata wewe unajuanga, ukiwa mwalimu unajuanga huyu hakuna mahali anaenda. Kwa sababu gani? Kwa nini wewe mwenyewe hapa hatufukuzi? Na unasema tulikanyaga ukiwa na nani? Wewe unakuwa mtoto juu ya mtoto. Hawa watoto unaona tumelewa, wanajua maumivu, magonjwa inatoka wapi. Wewe nayo unaenda pale, tunakanyaga shetani mkiwa na nani? Mnampiga teke mkiwa na nani? Wewe si wa ushirika, wewe ni wa ushirika ingine. Ndio ukienda nyumbani ukuwa na haja ya kuangalia tulisomeshwa aje. Kama ungelikuwa una revise, you could not be where you are. Sasa si Facebook, si YouTube, na uko na wifi kwako. Yeah? Si utaanza kuandika wale na nataka tuwaandikie tuwaletee hapa ndio uone shida. Zile watu wako nazo za mifuko, zile wako nazo. Kwenda usiandike. Ngoja asiandike. Sababu anatufikiria leo tutajua. Ya hiyo mwezi tunakuletea, tunaweka sinema. Wewe unasikiza ngapi? Eh? Wewe ni wa Inooro. Na hiyo ingine na Thong'o wa Njungwa na Thato wa Kimuri. Hiyo yote. Hiyo ndio inakusaidia. Kitu ambaye haina mbele, kitu ambaye haina nyuma, hapo ndio ilikuwa. Eh? Ngoja iende iandikwe. Nitaisoma tu hapa ukisoma. Na ukute hawa ndio wako nyuma. Na mimi nimekufanya nyuma, wewe ni mwenyewe umejifanyia hii sarakasi. Bwana asifiwe sana. Sasa kuendelea sana kwa sababu mambo ni mengi ya kufanya, lakini jiangalie vizuri. Kuwa kama Jehoshaphat. Jehoshaphat, sikiza. Sikiza neno la Bwana. Sikiza manabii wenu. Tenda vile. Wewe unataka kuniambia saa hii nikiwaambia, sababu watu wa kuambiwa hapa
Hakuna.
hapa watu wa kuambia wanajua ni wajuaji.
Wanajua
Jehoshaphat wakaambia, wakatokea, wakati walitokea akaambia msiguze panga, msichukue panga na chochote, ibeni edeni, tuimbie Bwana wimbo mpya. Si tuende tukiimba mambo ya ajabu. Akaingia hawa watu adui zao, mtu akageukia mwingine kuka. Kwa nini walikata na hawana panga? Sasa hivi nikwambia tuimbie Bwana na wale ni adui. Wewe baba mkubwa umeanza kutuletea majaribu. Umeanza kutuletea majaribu kwa sababu hakuna neno, hakuna nini. Ukiwa na neno huogopi. Hapana. Hata sisi tulipata ushujaa kwa sababu ya kujua Mungu anasimama na neno lako. Na akinituma akaambia, ongea vile nimekutuma uongee. Ukiongea kinyume, hawa watu watakupiga na mawe. Inakuanga hivyo. Jeremia 1:17, ukiongea kinyume, ati siku hizi mambo ni ngumu, tunastahili watoto wawili. Ukitamka hiyo, wewe unamalizwa ni mwenye watoto wawili, kwa sababu kuna shida. Wewe shida yako ni yako wewe mwenyewe. Mungu awabariki sana.
mwenyewe.
Thank you very much.
Ampigie mchungaji makofi, na hata wewe ujipigie makofi. Ningependa tutamatishe kwa maombi. Mungu Baba uishiye milele, ni asante kwa nguvu na uwezo wako na kwa uaminifu wako. Tunasema ni asante kwa Jumapili hii ya leo ambayo umetupatia na tunakushukuru. Mungu Baba, sisi watenda dhambi, tunaomba kusamehewa ni wewe Mungu Baba. Pia sisi watu dhaifu, tunaomba Mungu apatie nguvu ni wewe Mungu Baba. Mungu Baba, tunakushukuru kwa neno ambalo limepitishwa kwetu siku ya leo, neno ambalo linakuja kunitia Mungu Baba wasiwasi na pia linatia huyo mwingine, kwa sababu ni neno ambalo linatupata sisi sote tukiwa.
Katika upande huo mwingine ambao ni wa Ibilisi, Mungu Baba. Tunakuomba Mungu Baba, kwa sababu tayari tumesikia Mungu Baba, tukawa watu ambao wanasikia na watu ambao pia baada ya hapo tunaweza kutenda kulingana na neno hilo Mungu Baba. Tusaidie Mungu Baba, tukitabiri neno hilo Mungu Baba, tukaweza kukaa, tukaweza kufanya na hata tukaweza kutenda vile ambavyo neno limetuagiza mchana huu wa leo Mungu Baba. Tuondolee Mungu Baba uhasama unaotokana wakati wa kusikia neno na hata baada ya neno kupitishwa kwetu Mungu Baba. Tujalie kila mmoja wetu, kwa sababu uhasama huu Mungu Baba ndio ambao unatuletea sisi sote changamoto. Na Mungu Baba, ningekuomba Mungu Baba kwetu sisi sote ukaweza kutusaidia, tukaweza kujirudia kila mmoja wetu, tukaweza Mungu Baba kutubu dhambi zetu, tukaweza kuondoa uchafu wetu, uchafu wote ambao uko katika mioyo yetu, ili ukazidi kutubariki, ukatuletea yale mambo mema, ukatuletea zile baraka zinazotokana na wewe Baba. Na ukitenda hayo Mungu Baba, sifa na shukrani zako. Ni asante kwa taifa letu ambalo umetupatia Mungu Baba. Ni asante pia kwa mvua ambayo umetupatia, pia na asante pia kwa amani ambayo umetupatia Mungu Baba. Tutarejea kuanza wiki hii, tujalie nguvu, tusaidie, tuokoe na utulinde, ili mambo yote yakaweza kuongozwa na kila mmoja wetu Mungu Baba. Kwa Mungu Baba, kila mmoja wetu tubarikie zile kazi ambazo tunafanya na mikono yetu, wale pia ambao hujaweza kuwajalia, naamini kwa utaweza kuwajalia ili wakaweza kupata kazi na pia wakaweza kujivunia Mungu Baba. Tukiondoka mahali hapa, tuzingire na nguvu na uwezo wako, barikia magari yetu ambayo tukawatumia, ili tukifika nyumbani tukaweza kufika salama salimini na tukasema ni asante. Na zaidi yetu Mungu Baba, wacha mapenzi yako yatimizike. Na ni Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu, ndio maana tuomba na hata kuamini. Amina.